Bwana Yesu asifiwe. Shalom mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, tena naendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu hivi ambavyo Mungu ametupa kuweza kuviachilia kupitia mfumo huu. Asante kwa kuwa umeendelea kuwa mfuatiliaji na mtazamaji wetu. Usisahau kuwashirikisha wengine, share kwa ajili ya watu wengine, lakini hakikisha una subscribe na una like ili kuweza kusapoti maendeleo ya hiki kinachoendelea mahali hapa. Lengo letu ni watu wengi waweze kufikiwa na ujumbe huu. Kabla tujaendelea, wacha tuombe. Baba, tunalibariki jina lako kwa ajili ya siku nyingine tena na kipindi kingine, tunajishikamanisha na wewe, tuwezeshe kuweza kutafakari neno lako sawa sawa na kile ulichokikusudia. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Kama ulikuwa pamoja nasi katika mtiririko wa kwanza wa somo letu, tulikuwa na kichwa chenye maneno yanayosema ujue ama ufahamu uaminifu wa Mungu kwako. Ndicho kilichokuwa kichwa cha somo letu, ujue ama ufahamu uaminifu wa Mungu kwako. Tulisimamia kwenye Zaburi ya 124 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Daudi anasema kama si Mungu aliyekuwa pamoja nasi. Na sisi tuliona tulivyo na tulivyo navyo ni kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Tukasema Mungu ni mwaminifu sana, ni mwaminifu wakati wote na ni mwaminifu kwa majira yote. Lakini ukiona Mungu amefanya kwako kwa uaminifu, analenga kupima uaminifu wako kwake. Na tuliona hiyo kutoka kwenye ile Zaburi ambayo tulihitimisha nayo, Zaburi ya Mithali 12 mstari wa 22, kwamba Mungu hufurahishwa na wale watendao ama wafanyao kwa uaminifu. Kwa hiyo Mungu anapofanya kwako kwa uaminifu, anataka kupima uaminifu wako. Tuliishia na swali linalosema, je, kama Mungu amefanya kwako kwa uaminifu, wewe umekuwa mwaminifu kwake? Ndilo somo tuliloishia nalo, ndilo swali tuliloishia nalo. Sasa leo ama katika kipindi hiki cha pili, nilitamani nikupeleke kwenye mambo ya kuzingatia ili kuona uaminifu wa Mungu katika nyakati ngumu. Mambo ya kuzingatia ili kuona uaminifu wa Mungu katika nyakati ngumu. Ninajua wakati mwingine nyakati nzuri, nyakati za kufurahisha, ni ngumu sana kuona uaminifu wa Mungu, kwa sababu unadhani kila unachokiona kinachokufurahisha, kinachokugusa moyo wako ni bidii yako. Ni wachache sana wanaogundua kwamba hata furaha, hata tabasamu, hata changamko la moyo, chanzo chake huwa ni Mungu. Ni wachache sana. Sasa ili unielewe vizuri, wacha tuguse kwenye kona ya nyakati ngumu ili upate picha ya kile ninachotamani uweze kukiona. Kwa hiyo kama unaandika, andika mambo ya kuzingatia ili kuona uaminifu wa Mungu katika nyakati ngumu. Sasa yako mambo kadhaa, nianze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza, jifunze kuyatazama mapito yako kwa jicho la uaminifu wa Mungu. Ukitaka kuona uaminifu wa Mungu, jifunze kuyatazama mapito yako katika jicho la uaminifu wa Mungu. Yaani unapita kwenye nyakati ngumu, halafu yatazame hayo magumu kwa jicho la uaminifu wa Mungu. Natamani uelewe hiki ninachotamani nikufafanue, kwamba katikati ya mazingira magumu usemeshe moyo kwamba ninajua pamoja na ugumu wa majaribu na mapito ninayopitia, pamoja na nyakati nzito zinazoumiza, ninachokiamini, ninachokijua ni kuwa Mungu ni mwaminifu sana kwangu. Hiyo sentensi ni dawa ya moyo uliochoka, moyo unaopita kwenye mazingira magumu na kukata tamaa. Usemeshe moyo ya kwamba ninachokijua na kukiamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana kwangu. Kwa hiyo hata katika hili gumu ni mwaminifu. Nimefiwa na mke na mume, nimefiwa na mtoto niliyempenda, ninapita katika changamoto ya ugonjwa mkubwa, madaktari wamenyosha mikono. Unapousemesha moyo ya kwamba bado ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ni dawa, ni uponyaji, lakini inajenga kitu kipya ndani ya moyo, inafungua ukurasa mpya ndani ya moyo wa kwako. Na ndio maana miongoni mwa mambo ambayo unapaswa kuusemesha moyo ili kutarajia na kutazamia uaminifu wa Mungu, lisemeshe lile pito juu ya uaminifu wa Mungu kwako, na kuna kitu utakikuta ndani ya moyo wako kinaanza kutokeza. Kwa jambo la kwanza, uambie moyo ya kwamba ninamwamini Mungu ni mwaminifu sana kwangu. Hata kama ninadhani amechelewa, hata kama ninaona mambo hayaendi, ninaamini ya kwamba ni mwaminifu. Jambo la pili, jifunze kuyaeleza mapito yako juu ya ukuu wa uaminifu wa Mungu. Yaani lile pito lako, lile jaribu lako, zile nyakati ngumu unazozipitia, jifunze kulieleza pito hilo juu ya ukubwa Ukuu na uaminifu wa Mungu kwako, kwamba ni kweli ni jambo kubwa sana, ni sahihi kabisa, ni jambo zito, sina namna nyingine ya kuweza kufanya, sioni dalili zozote. Ni kweli ninapita mahala ambapo sioni kuwezekana kwa akili za kwangu. Angalia, hata kama limelalua moyo wako, limeuchana moyo wako, ni zito sana kuishi na kutembea nalo kiasi ambacho huoni tena kuwezekana na limekukatisha tamaa. Lisemeshe, liambie kwamba Mungu kwangu ni mwaminifu, tena kwa viwango vikubwa. Unajua, unaposema jambo hilo katikati ya ugonjwa, unasema jambo hilo katikati ya kufiwa na mtu uliyemtegemea, unasema maneno hayo katikati ya mazingira ambayo wamesema haiwezekani, kuna kitu ambacho unakipanda kwenye moyo wa kwako, na ghafla, hata kama moyo ulikuwa unalalamika na kunung'unika, unachanua kwa upya na kuanza kuona uwezo wa Mungu kukutendea. Kwa hiyo usemeshe moyo kwamba hata katika hili ni mwaminifu na atafanya kwa viwango vya uaminifu. Hebu tuende kwenye kitabu cha Ezekiel. Kuna maneno ambayo ninatamani uyaone. Wakati mwingine tutakuja na hilo somo ambalo lina kichwa cha hiyo mistari tunayokwenda kuisoma. Baadhi ya watu tumejifunza nao kwenye semina, lakini wacha hapa tuchukue hicho kipande kidogo kikutazamishe uaminifu wa Mungu. Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mistari mingi kidogo, lakini tutasoma. Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema hivi, maneno ya Mungu anasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkubwa, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea, na juu yake ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo toka pande za pepo nne, e pumzi, ukapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Nilitaka uone hiyo picha. Ni mistari mingi kidogo, lakini nilitaka uone huo mtazamo. Kwenye hicho kipande cha mistari 10 hapo chini andika mambo muhimu. Andika mambo muhimu. Kuna mambo muhimu natamani nikutazamishe kwenye hiyo kona. Jambo la kwanza, nabii mkubwa. Naomba nisikosane na wewe. Nabii mkubwa sio huyo unayemuwaza. Nabii mkubwa na wa kwanza na wa kuaminika ni wewe, sio mtu mwingine. Hiyo sentensi ni muhimu sana kwenye maisha yako. Jifunze jambo hili. Kila unapoamka asubuhi, jisemeshe ya kwamba nabii mkubwa wa kwanza na wa kuaminiwa ni mimi. Ukishajua hilo, utajitamkia mambo mema sana. Watu wengi sana wanapoamka asubuhi wanajitamkia maneno ya laana, maneno ya kukatishana tamaa, maneno ya kujivunja moyo. Unapoamka asubuhi, jitamkie maneno kama nabii mkubwa. Ni kweli unaumwa, sema sintakufa. Ni kweli hakuna dalili za kupata ajira, mwambie yuko mteteaji wangu ambaye atanitetea katika hili. Una kesi ngumu mahakamani, hakimu amesema sijui kama utatoka, mwambie yuko mteteaji wangu, wakili wangu mwema mwaminifu. Unatoka asubuhi, jisemeshe mwenyewe, mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi ni shujaa, mimi ni hodari. Jisemeshe mwenyewe bila kusubiri mtu akusemeshe hayo maneno. Kwa nini? Nabii mkubwa wa kwanza na wa kuaminiwa ni wewe, sio mtu mwingine. Hilo ni jambo muhimu sana. Jambo la pili, kila unapoamka asubuhi jifunze kujitamkia mambo makubwa. Niliainisha pale juu kidogo, ya ushindi, na hakikisha unayaishi siku nzima. Yaani asubuhi umechomoka kwenye kitanda, La kwanza, usianze kuwaza jana nilishindwaje biashara, jana nilimwachaje bosi kule ofisini, nilimwacha amenifokea. No, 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 no. Anza kujitamkia maneno makubwa mazito ya kile unachotamani kufanya. Ni kwenye kampuni yako, ni kwenye taasisi yako, ni kwenye biashara yako, ni ofisini kwako, ni kwenye ndoa yako. Tamka maneno mazuri, sio yale uliyolala nayo jana. Jitamkie ya kwamba mimi ni mshindi. Jitamkie ya kwamba yuko Mungu anayeniwezesha. Paulo anasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo tamka maneno mema, maneno ya ushindi na ya uhodari. Jambo la tatu, epuka kujimilikisha madhaifu, matatizo, shida au magonjwa. Hapa huwa tunadhani ni sifa kujimilikisha matatizo. Epuka kujimilikisha matatizo. Hebu tuone kwenye Injili ya Yohana. Bado tuko hapo hapo kwenye Ezekiel, lakini nataka nikuongezee Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka wa 7. Wa 5 mpaka wa 7. Injili ya Yohana 5:5 mpaka 7. Anasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekaa hawezi muda wa miaka 38. Umri wa mtu mzima huyu, 38. Anasema Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekaa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Nataka udake hiyo sentensi. Anamuuliza, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniinua birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Nitaka uone hiyo ajenda. Yaani yeye amejiwekea mipaka ya kwamba haiwezekani tena. Amejitengenezea fensi yake, amejitengenezea kahimaya kake kwamba mimi ni wa hapa hapa tu. No, no, no. Usijimilikishe matatizo, shida, magonjwa na ubaya wowote, iwe ni matatizo na kitu kingine chochote. Vitu vibaya sio kwa ajili yako. Vitu vibaya ni adui amelenga kukuondoa kwenye mstari. Vikemee, vikatae, vichukie. Usivibebe, usiviendekeze. Watu wengine ukikutana nao wanasema huu ni ugonjwa wangu, hii ni shida yangu, kwenye familia yetu tunakufaga hivi hivi. No, haijawa hivyo. Mungu kukuonyesha hayo unayoyapitia, anataka usijimirikishe ya kwamba haiwezekani. Jitamkie, yatamkie ya kwamba inawezekana kwa Mungu wako. Kwa hiyo usijimilikishe matatizo, yachukie, kemea, pambana, kataa hiyo hali. Usione kwamba ni halali, ni ushujaa. Watu wengine wanasema, wanajua sisi kwenye kabila letu sisi tuna hasira. Sio cheo, sio CV, sio jambo la kujisifia, ni tatizo hilo. Kwa hiyo kemea, kataa, shughulikia hilo jambo. Jambo la tano, usimdharau mtu ama vitu. Usimdharau mtu ama kitu chochote katika maisha ya kwako. Sijui kama uliona kule kwenye Ezekiel alipokuwa ametabiri mara ya kwanza, ile mifupa ikasogeleana, ngozi ikawa juu yake, nyama na mifupa. Angalia kilichokuja kutokea, anasema kukakosekana pumzi. Mungu anamwambia uambie upepo. Unajua, ukiutazama upepo unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Upepo unasukuma vumbi, sijui unafanya vitu gani, unasukuma miti, unasababisha saa zingine bahari ichafuke. Unaweza ukautazama upepo kwa namna hiyo, lakini ulipofika wakati wa Mungu kuutumia upepo, anamwambia Hezekieli, uambie upepo, utabirie upepo, uachilie pumzi. Unaweza kufikiri kwamba upepo ungeleta pumzi ya watu wakapumua na wakawa jeshi. Usidharau mtu ama kitu chochote, Mungu anaweza akafanya kikawa chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia chochote na yeyote kukuinua, kukupandisha, kukufikisha mahali pambali. Mungu anaweza akatumia mtu yeyote na chochote kukufanya wewe ukawa mtu wa tofauti. Kwa usifike mahali ukamdharau mtu kwa namna ya mwonekano. Kuna mtu mmoja kwenye quotation za kwake aliandika maneno niliyapenda. Akasema, alitumia maneno magumu kidogo, akasema kwa maana ya kuto kudharau kitu, anasema usitazame kitabu na kukihukumu. Soma kwanza kilichoko ndani yake. Ukifungua unaweza ukashangaa kilichoko kwenye kitabu ni tofauti na vile ulivyokuwa unadhani. Usimtazame mtu na kumbeza. Usimtazame mtu anatokea kabila gani na kumdharau. Usimtazame mtu amesoma level gani ukamdharau. Mungu anaweza akatumia yeyote na chochote na kikafanyika chochote. Sasa nitaka uone huu mfano namna ambavyo Mungu anaweza akatumia kitu ambacho wala hukutegemea. Hebu tuone Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tunakuwa na mistari mingi kidogo ili upate picha iliyoko kule ndani. Wafalme wa Pili mlango wa 5. Tunaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitasoma haraka ili uweze kupata hiyo picha. Basi Naamani jemedari wa vita, jemedari wa jeshi, la mfalme wa Shami, alikuwa mtu mkubwa mbele ya Bwana. Kumbuka ni jemedari lakini mtu mkubwa.
Na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wa Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Ana hizo heshima zote, lakini ana ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi wakichukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Nitaka uone hiyo picha. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shami akasema, haya basi, mimi nitapeleka mfalme na Israeli waraka. Basi akaenda zake akamchukua mkononi mwake talanta 10 za fedha, vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Nenda pamoja na mimi, ruka twende mstari wa 10. Nianzie mstari wa 10. Angalia, naye Elisha akampeleka mjumbe akasema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako utarudi, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika akaondoka akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe. Naamani anaumwa, Naamani anaukoma, bado anataka masharti ya namna ya kuponywa. Unapotaka kukutana na Mungu, weka vyeo vyako na nafasi zako pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 10 na niende mstari wa 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, waseme, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia katende jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Tuhitimishe na mstari wa 14. Ndipo akashuka akajiosha mara 7 katika Yordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Nini nilichotamani uone kwenye huo mtiririko? Naamani alikuwa na heshima, mtu mkubwa, kiongozi wa jeshi, amepigana jeshi, ameshinda katikati ya Waisraeli mara nyingi. Aliyekuja kuweka ajenda ya uponyaji wa Naamani, njia ya uponyaji wa Naamani ni mdada wa kazi. Ni mara ngapi tumewadharau sana wadada wa kazi? Ni mara ngapi tumeishi na wadada wa kazi kana kwamba tunaishi na kitu sio mtu? Ni mara ngapi tumewadharau na kuwapuza na kuwaona sio hawana maana? Mdada wa kazi wa Naamani ndiye aliyemwonyesha namna ya kupona. Sasa fikiri pamoja na mimi, wakati ana ukoma alikuwa na heshima. Fikiri baada ya kupona ukoma ilikuwaje? Manake heshima yake na hadhi yake iliongezeka. Lakini Mungu alitumia kisichofaa kutengeneza heshima ya Naamani. Usimdharau mtu, usidharau kitu. Mungu anaweza akatumia chochote na yoyote kufanya chochote kwenye maisha ya kwako. Na inawezekana hata kwenye maisha ya kwako ziko fursa zinazokuzunguka, yako mambo yanayokuzunguka, ila umeyadharau. Inawezekana umesoma, una ujuzi. Inawezekana niende hata katika ngazi ya chini kabisa. Inawezekana wewe ni mpishi mzuri. Inawezekana wewe ni msusi mzuri. Umedharau hivyo vitu vyote, umeviweka, hauoni kwamba ni chanzo cha kipato. Kuna watu wanaishi mjini kwa sababu ya kusuka. Kuna watu wanaishi mjini kwa sababu ya kupika. Kuna watu wanaishi mjini wanafanya vitu ambavyo wewe unavyo na umevidharau. Usidharau kitu ama mtu. Kwa nini? Mungu anaweza akatumia chochote kufanya chochote, tena kwa kiwango kikubwa sana. Kwa Naamani anamtumia dada wa kazi. Kwako sijajua atatumia kitu gani. Kwako sijajua unacho nini kwenye mazingira yanayokuzunguka. Unamkumbuka yule mwanamke mjane aliyefiwa na mume wake aliyekuwa mtumishi, aliyekuwa amebakiwa na vimafuta kidogo. Wakati yule anayewadai amekuja anasema, nitatoa watoto wako kama faida, yani kama fidia ya kile ambacho mume wako alinikopa. Ndipo anakutana na mtumishi wa Mungu, anamuuliza una nini nyumbani? Hakudhani ya kwamba ana kitu cha maana. Akasema nina mafuta kidogo sana nyumbani. Akasema nenda katake vyombo vingi, kajaze yale mafuta. Akakusanya vyombo akaweka mafuta. Unakumbuka nini kilitokea kwenye hiyo habari? Anasema mafuta yakajaa kwenye vile vyombo kwa kadiri ya vile vitu alivyokuwa, kwa kadiri ya vile vyombo alivyovileta nyumbani. Yeye aliona ni vitu vya kawaida, hakujua ya kwamba ana mtaji. Unakumbuka Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu? Amefika kwenye bahari ya Shamu, anaangalia nyuma, kuna jeshi la Wamisri linakuja na Farao na ana magari ya vita, hana namna. Unajua ni kipindi ambacho Musa Angeweza kufikiri ya kwamba anahitaji boti kubwa ya kuwabeba watu karibia milioni aliyokuwa nao. Biblia inataja watu 600,000 tu, lakini uwe na uhakika walikuwa milioni ukitaja wanawake pamoja na watoto. Anageuka kwa Mungu, anasema, Mungu tunafanyaje? Mungu anamuuliza jambo dogo sana, anasema una nini mkononi? Musa anadharau alichonacho mkononi, haoni kama kina maana. Anaambia hiyo fimbo imebeba kitu kikubwa, piga hiyo hayo maji. Musa alipotii cha Mungu akapiga yale maji, bahari ikaachia. Mungu anaweza akatumia vitu vidogo ulivyo navyo kufanya mambo makubwa. Leo ninatamani niombe na wale watu ambao wanadharau walivyo navyo, wanaobeza walivyo navyo, wanaoona walivyo navyo havifai, alafu bado wanalalamika maisha ni magumu. Nataka niombee hiyo fani yako, nataka niombee huo ujuzi wako, nataka niombee maarifa ulionayo, nataka niombee chochote ulicho nacho. Kama upepo uligeuza jeshi ukaachilia pumzi kwenye jeshi likawa jeshi kubwa, kama house girl alimuongoza na kumwelekeza Naamani akapona, kama fimbo ya Musa ilipiga bahari ikawa mahali pakavu, nataka nikwambie msikilizaji wangu, kuna kitu Mungu anaweza akafanya kwako. Kwenye hicho unachopitia Mungu anaweza akafanya. Ni kweli haujaajiriwa, ni kweli mambo yamekuwa magumu, ni kweli unafika mahali huoni kama inawezekana. Ninao ujumbe tena katika kipindi hiki, sijajua unanisikiliza ni majira gani. Uko ujumbe kwa ajili ya kwako kwamba Mungu anaweza akatumia chochote kukufanya uwe mtu wa tofauti. Humwinua mnyonge toka mavumbini akamketisha pamoja na wakuu. Usije ukadhani hapo ni mwisho, usije ukadhani haiwezekani, usije ukajipigia mstari ya kwamba mimi nitakufa hivyo hivyo. Ninalo ujumbe, ninalo tangazo kwa ajili yako, inawezekana tena. Ninataka nizungumze na wale waliokata tamaa, wale waliochoka, wale wanaona haiwezekani tena. Weka mkono wako kifuani. Ndani yangu ninasikia msukumo wa kuomba pamoja na wale waliochoka na kukata tamaa, wale wanaodharau vitu walivyo navyo na kuviona ni vya kawaida, ili Mungu avigeuze viwe upepo, vipulizie hao watu wawe jeshi kubwa, vipulizie, vipite kwa Naamani, Naamani akapone, vipite kwenye hiyo fimbo ikapasuke bahari, pakawe mahali pakavu. Weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, ninakubariki kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu huyu. Kuna mahali anapita, kuna mahali amekata tamaa, kuna mahali amevunjika moyo, kuna mahali haoni tumaini tena, kuna mahali haoni kuna kuwezekana tena. Ninamsogeza kwenye madhabahu yako, ninamwachilia chini ya maskani yako, mwinue tena vile vitu ambavyo Mungu umembebesha. Bwana, ninavitamkia neno la baraka, atakapoingia na kuvingiza kazini, akaone mpenyo, akaone kibali, akaone fursa, akaone kuwezekana. Kama kwa Naamani yule mdada wa kazi ambaye alionekana si kitu, ndiye aliyetoa maelekezo ya uponyaji wake. Inawezekana kwa baba huyu aliyesoma, inawezekana na PhD, inawezekana na masters, inawezekana amesoma na digrii yake ya kwanza, ana diploma na certificate, lakini ameweka vyeti kwenye sanduku, haoni kama kuna lolote linaweza likafanyika. Mwingine huyu anajua kupika, mwingine huyu anajua kusuka, mwingine huyu anajua kufanya, anaweza kamshawishi mtu, amebeba ndani yake, yeye anaweza kashawishi watu wakawa wakafanya biashara na watu wengi wakubwa. Mungu kinywa chake kimebeba maneno yanayoweza kumweleza vitu vya kimbingu na akaelewa. Bwana, tumia hivi vidogo vichache alivyo navyo, vigeuze vikafanyike vikubwa. Hivi alivyo vidharau, ninavitamkia baraka. Vile visamaki na mikate michache, Bwana uliposhukuru vikageuka vikawa vingi, nami ninatamka katika vichache hivi vikatokee vilivyo vingi, katika jina la Yesu. Muinue tena mahala alipochoka, mahala alipokata tamaa, mahala ambapo haoni tumaini, mahala ambapo amejipigia mstari, mahala ambapo anasema nitakufa. Bwana, ninatamka neno la tofauti na la kipekee ya kwamba inawezekana kwake. Fanya tenda, e Bwana, muinue tena. Wewe unayeweza kufanya makubwa kutoka kwenye madogo, fanya kwa ajili yake, asife katika hili, wasije wakasema yuko wapi Mungu wake. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu, inuka mwana wa mtu, nenda kafanye kazi. Umemaliza chuo, peleka barua. Usiseme nimepeleka nimechoka, endelea kupeleka kwingine. Huwezi ukajua hiyo ya mwisho imebeba kitu gani. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kufuatilia toleo lijalo la kipindi hiki. Shalom, shalom. Amen.